الحمد لله الذي جعل لنا طريقا وسبيلا ووفقنا على طاعته برهانا واضحا ودليلا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صلى الإله على نبي محمد خير الأنام وجاءه التنزيل، وبفضله نطق الكتاب وبجنت بصفاته التوراة والإنجيل، أسرى به المولى إلى أفق السماء فوق البراق وعنده جبريل. وضم الإله اسم النبي لاسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. صلوا على النبي. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi chetu, mtume wetu, habibi wetu, shifaa yetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakikatan hatuna budi kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Allah Jalla Jalaluhu, Allah ambaye kwamba ametupatia tawfik katika jambo muhimu, jambo ambalo kwamba ni amri, akatutia katika kutekeleza amri yake pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Nidaa imekwenda kwa alladhina amanu, sio aslamu wala ya ayuhan nas. Kwa nini ikaja kwa ya ayyuhalladhina amanu? Kuangalia utukufu ya amri ambayo kwamba imetolewa, utukufu wa swala ya Bwana Mtume. Haiwezekani kwa mtu wa kawaida akaweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka uwe na imani ya kisawasawa, mpaka uwe na imani. Vile vile nidaa hii ni ile nidaa ilikuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kwamba ile saumu uzito wake na ubora wake na umuhimu wake huwezi kuitekeleza mpaka uwe na iman. Vile vile swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukubwa wake na umuhimu wake na utukufu wake huwezi kumswalia Mtume mpaka uwe na imani ya kisawasawa. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa Mwenyezi Mungu kutupatia tawfik kuweza kuingia kwa alladhina amanu, hii ni neema kubwa. In dalla ala shay'in inma yadullu ala mahabbatillah, in dalla ala shay'in inma yadullu ala ni'matillah. Ikidulisha hudulisha mahaba ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, kwamba sisi si wajanja wala si werevu wala si kwa sisi tuna elimu sana ya kuweza kutambua sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mahaba na hii ni taufiki ya Allah juu yetu sisi. Sisi ni kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kwa neema zake, kwa fadhila zake, kwa baraka zake ndio mazuri yote hupata nafasi ya kutimia. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa tusitukue muda mrefu, na kawanda limepakata wanazuoni. Kusimama mbele yao ni kupata nadhara zao, kwa nadhara zao tuweze kuzungumza mbele yao. Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu asema jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar wa jalasna hawlahu faqal inna mimma akhafu alaykum ba'di ma yaftah Allahu alaykum min zahrati ad-dunya wa zinataha. Abi Sa'id al-Khudri yasema amekaa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mimbar, wa jalasna hawla, na sisi tukakaa pambizoni mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nia na malengo ya kufaidika na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume awaeleza inna mimma akhafu alaykum ba'di, kitu ambacho kwamba nina hofu juu yenu nyinyi na waogopea kwenu nyinyi, nina shaka nacho ambacho kwamba kitawatoa katika dini, ni pale mtu atakapokufungukiwa na maua ya ulimwengu, ulimwengu utakapomfungukia, mazuri ya dunia yatakapomfungukia, dunia itakapomtolea mwangaza, hapo ndio nina shaka sana na hofu na nyinyi kwa hapo. Na naam, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu hupita mipaka akatoka mipakani wakati akajiona amejikwasi. Kujikwasi kielimu, kujikwasi kiafia, kujikwasi kipesa, kujikwasi kiuzuri. Ukiona wewe tu umejikwasi tayari utapita mpaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume atuogopea hapo. Mtume atutahadharisha na dunia, ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho kwamba ndicho tumekivaa kwa sasa hivi, tumekishika sasa hivi, ndicho ambacho kwamba hugumbanisha mzee na mwanawe, mwalimu na mwanafunzi wake, shekhe na mwanafunzi wake, wakateta kwa sababu ya dunia. Dunia hii ambayo kwamba aliulizwa, qila li Sayyidina Ali karramallahu wajha, wama adraka ma Sayyidina Ali, nani huyo? Ni ule Madinatul Ilm. Tumesema ana Madinatul Ilm wa Aliyu babuha, ndio mlango. Ikiwa kuna jiji la elimu basi mlango wake Sayyidina Ali. Amwambia sifna na dunia hii, dunia watu wanaenda mbio kupigana, kuteta, tusifie. Sayyidina Ali asema ma asifu bidarin awwaluha inaun wa akhiruha fana, ni sifu vipi nyumba ambayo kwamba awwaluha ina, mwanzo wake mateso matupu, kuteseka, kwenda mbio, busy, huonekani wewe, niko busy tu. Ina wa akhiruha fana, mwisho wake hutoweka, mwisho wake humalizika. Huyu Sayyidina Ali asema siwezi kuisifu na huku isifu. Asema man istaghna fiha futin, mtu ambaye kwamba amekuwa mkwasi, amekuwa tajiri, hupata fitna katika dunia kama hiyo. Wa man iftakara fiha hazin, mtu ambaye kwamba ana mfakiri, amefakirika, huwa na huzni, huzunika. Hiyo nyumba ya kusifiwa si mahala ya kusifiwa. Asema halaluha hisabu wa haramuha iqabu. Ikiwa umefanya bidii, umetafuta cha halali, ni hisabu mbele ya Allah, utaenda kuhesabiwa. Wa haramuha iqabu, na haramu yake ni mateso, utaenda kuteswa mbele ya Allah. Kwa hivyo hiyo ni nyumba ambayo kwamba Sayyidina Ali asema siwezi kuisifu, na huku ashaipatia sifa zake zote. Ndio wale wenye kuifahamu ulimwengu na dunia, kina Ibn Mas'ud yasema laysa min ahadin illa wa huwa dhayfun ala dunya, hakuna yoyote isipokuwa ni mgeni duniani. Wa maluhu ariya, na mali yake ya kuwazimwa. Fadhaifu murtahilu wal ariyatu marduda, mgeni siku yoyote utaondoka. Huwezi kwenda mahali mgeni wewe ukapiga kambi, la, siku yoyote unaweza kuondoka. Wal ariyatu marduda, na kilichoazimwa siku moja utakiregesha, na kama hukiregesha kwa mwenye roho yako ngumu tu, lakini madamu umeazima, iko siku utakiregesha ulipo kiazima. Na haya mali tumeyatukua kwa Allah, siku moja yatatoka tenda zake kwa Allah. Ndio dakhala Hisham bin Abd al-Malik al-Kaaba yawman, siku moja Hisham bin Abd al-Malik ameingia al-Kaaba. Hisham ukitajiwa si matajiri wetu wa Mombasa, alikuwa mtajiri bi maana kalima. Ameingia al-Kaaba, idha huwa bi Salim bin Abdullah, mara akamuona Salim bin Abdullah ndani ya al-Kaaba. Qala ya Salim salni haja, ndani ya al-Kaaba amwambia Salim, Niombe na mimi haja ambayo kama nao kama sisi wana hapa tushapatiliza, sio? Idha habbat riyahu kafaqtanimuha. Lakini sikiza jawabu, awambia inni la astahyi min Allah an as'ala fi baiti llahi ghayra Allah. Hao ndio watu waliofahamu dunia. Mimi inni la astahyi min Allah, mimi naona haya kwa Mwenyezi Mungu, an as'ala fi baiti llahi ghayra Allah, kumuomba asokuwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, naona haya. Asema falamma kharaja kharaja ala athari, yani tabaa, alimfuata. Alipotoka Salim akamfuata, ambaye ana kad kharajat, sasa hivi awambia min hawaiji am min hawaiji al-akhirah, yani min hawaiji dunya am min hawaiji al-akhirah, ni kuombe haja za duniani au haja za akhirah. Awambia min hawaiji dunya, awambia ma sa'altu dunya man yamlikuha fa kaifa as'aluha man la yamlikuha. Sallu ala nabi. Sikumuomba dunia aliyoimiliki dunia. Mimi natoka hapo ndani ya Kaaba, sikusema jambo lolote la duniani. Fa kaifa as'aluha man la yamlikuha, nitamuomba nani vipi mtu ambaye kwamba hakuimiliki dunia? Wewe hukuimiliki dunia. Hawa ndio wale inna lillahi rijalan inna lillahi ibadan futana talaku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al'amali fiha sufuna. Sallu ala nabi. Ara talib ad-dunya wa in tala umruhu ونال من الدنيا سرورا وأنعمة كباني بنى بنيانه فأقامه فلما استوى ما قد بناه تهدما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.